Habari yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni matumaini yangu basi uko makini kabisa mbele ya runinga yako ukifuatilia kipindi ukipendacho cha mapishi. Na utakuwa nami basi Zainab Issa kwa muda nusu saa kwa udhamini mkubwa wa AZAS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na leo basi mpenzi mtazamaji, tuna pishi ambalo wengi wenu waliliomba nionyeshe jinsi ya kuliandaa. Na pishi hilo basi ni beef Manchurian. Hichi ni chakula ambacho unaweza kukitengeneza kwa nyama tofauti tofauti, lakini leo tutakitengeneza kwa beef na tutasave pamoja na pasta. Na pasta hizi basi tumechagua leo kusave na hizi pasta ambazo zinaitwa bow tie pasta, lakini unaweza kutumia pasta za aina yoyote. Kwa kwanza basi mpenzi mtazamaji, mahitaji kwa ajili ya kukamilisha pishi hili ni kama yafuatayo. Unahitaji kuwa na nyama ambayo ni fillet kama unavyoona, utaikata vipande vya cubes kama hivi, na baada hapo basi unatakiwa kuwa na tangawizi, kitunguu saumu pamoja na chumvi, lakini pia tutaweka corn flour, yani unga wa mahindi mateke pamoja na unga wa ngano. Kisha tutaweka sauce ambayo ni soya sauce, mama sita pamoja na ketchup, yani tomato sauce. Unaweza kutumia tomato sauce ama ketchup, lakini pia tutaweka na hii sweet chili. Na katika mboga ambazo tutazichanganya katika dish hii ni kwamba tutatumia vitunguu maji na pilipili hoho za rangi tatu ambayo ni kijani, manjano pamoja na nyekundu. Lakini pia kwenye hii nyama tutaweka na yai na kisha tutaikaanga katika mafuta. Na jinsi ya kutayarisha basi pasta ni tutayarisha pasta ambayo ni simple sana, kwa sababu hii nyama tayari itakuwa ina flavors nyingi sana. Kwa hiyo hatutataka tena kui overpower pasta ikazidi ladha ya ile nyama. Kwa hiyo kwenye hii bow tie pasta tutaitayarisha kwa kuweka tu butter, maziwa pamoja na oregano na hizi ni chili flakes. Lakini mwisho kabisa tutamalizia kwa kuweka ufuta tu kwa juu kwa ajili tu ya muonekano mzuri. Kwa hiyo pasta itakuwa very simple na tutasave pamoja na Manchurian beef. Tutaanza kutayarisha hii nyama. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, hii ni fillet. Na dish hii basi unaweza kutumia kama ni beef ama unaweza kutumia kuku. Na kama utatumia kuku basi unatakiwa utumie boneless, yani utatoa mifupa pamoja na ngozi na utatumia fillet peke yake, na yenyewe pia utakata cubes hivi hivi. Baada ya kutayarisha nyama yako vizuri, sasa hapa tutaanza kuweka chumvi kidogo, kijiko kimoja tu cha chai, kwa sababu pia tutaweka na soya sauce. Pilipili manga nao tutaweka kidogo, kijiko kimoja tu cha chai. Baada ya hapo tutaweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Kisha tutaweka soya sauce. Soya sauce tutaweka vijiko viwili vya chai. Hii corn flour ni kiasi cha vijiko viwili vya chakula, na unga wa ngano tunaweka vijiko vitatu vya chakula. Nachanganya kwanza, kisha tutaweka na yai. Tutamimina yai. Hakikisha umechanganya vizuri ili huu unga uchanganyike vizuri pamoja na hili yai, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kukaanga katika mafuta. Kwa unatakiwa ukaange, yani uchanganye vizuri ili unga upate kuchanganyika kwenye nyama pamoja na yai. Kama hivi unavyoona tayari imeshachanganyika vizuri. Kwa tutaweka pembeni na kisha tutawasha Jiko letu ili mafuta yapate moto. Na baada ya mafuta kupata moto, basi tutaanza kukaanga hizi nyama ambapo tumeweka tu chumvi, pilipili manga, corn flour, unga wa ngano pamoja na yai. Pia tumeweka na soya sauce. Tutazidi fry na tutaziacha zinaiva kabisa mpaka zinakuwa brown, kisha tutazitoa kuweka pembeni kwa ajili ya kuchuja mafuta. Na kama mfano ungependa kutumia kutayarisha hii Manchurian kwa kutumia nyama zaidi ambayo ni ngumu kidogo, so kama hizi fillet ya beef ama ya chicken, let's say unatumia nyama ya mbuzi, kuna kiungo kimoja ambacho itabidi uweke cha ziada ili kulainisha nyama, kwa sababu itakuwa kidogo ni ngumu. Kama utapenda kutumia kwa kupikia nyama ya mbuzi, basi unatakiwa uchukue papai kisha ulikwangue papai, lakini inatakiwa liwe bichi, sio ambalo limeiva. Utakwangua na utaweka kiasi kama cha kijiko kimoja cha chakula wakati una marinate hii nyama. Lakini kama unatumia chicken, basi marination yake ni kama hii tuliotumia kwenye fillet beef. Hata kama utatumia nyama nyingine ya beef ambayo sio fillets, ina maana itakuwa ni ngumu kuiva, kwa hiyo na yenyewe pia utatakiwa uweke huo mchanganyiko wa papai. Unatakiwa uendelee kuzigeuza ili zisiive upande mmoja. Kwa hiyo vile unapokuwa unageuza, basi zinapata nafasi ya kuiva na upande wa pili. Na wakati wa kukaanga basi hautakiwi uzitie nyama nyingi katika mafuta, kwa sababu zinatakiwa zijikaange na kukauka wakati mmoja. Kwa hiyo ukitia nyingi, mafuta yatazidiwa nguvu na kuanza kuchemsha badala ya kukaanga. Kwa hiyo unatakiwa usiziweke zikawa nyingi, unaweka tu kiasi ili mafuta yaendelee kubaki na moto wake na kuweza kuzikaanga vizuri mpaka zikawa kavu kwa muda mfupi yani. Kwa hiyo tuendelee na process hiyo mpaka utakapokuwa umekamilisha nyama zote zikawa ziko tayari. Kwa hiyo tutaendelea sasa na kutayarisha vitu vingine. Kwa wakati huo basi nyama zinaendelea kuiva, tutaanza kuandaa hizi mboga mboga ambazo tutazikata cubes. Na cubes zake basi zinatakiwa ziwe kubwa kubwa kama hivi unavyoona. Kama unavyoona mboga mboga nazo ziko tayari. Kwa hiyo tutamalizia tu kukaanga hizi nyama, kisha tuanze sasa kuchanganya katika pan pamoja. Malizia bachi ya mwisho ya nyama.
Tutaacha nyama zinaendelea kuiva. Zikishakuwa tayari sasa ndo tutaanza kutayarisha Manchurian sauce ambayo tutaichanganya na hii nyama. Kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutamalizia na pishi letu hili la beef Manchurian ambayo tutasave pamoja na bow tie pasta. Endelea kwa nasi.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi, na kama unavyoona nyama zimeshaiva, kwa tutazitoa pembeni ziendelee kuchuja na mafuta. Hizi tutaziweka kwanza pembeni. Tutatoa hiyo pan na kuweka pan nyingine pana kwa ajili ya kwanza kutengenezea hii sauce ya Manchurian. Okay, utaweka pan jikoni, kisha utaweka mafuta. Mafuta utaweka vijiko viwili vya chakula. Kisha tutaanza na kuweka kitunguu saumu. Tutatia kidogo tu kama nusu kijiko cha chai. Kama unavyoona ishaanza kuwa brown. Kwa hapo tutamimina hizi mboga mboga zote kwa pamoja. Na hizi mboga pia hazitakiwi ziive sana kwa sababu zinatakiwa zibakishe rangi yake, lakini pia wakati wa kula basi ziwe crunchy. Kwa tunapikia medium heat ili zipate kuiva taratibu. Baada hapo sasa tutaanza kuweka sauce ambayo tutaanza kuweka soya sauce. Tutaweka na mama sita sauce. Kisha tutaweka ketchup. Hii ketchup ni sawa na vijiko 5 vya chakula. Baada hapo sasa tutaweka hii sweet chili. Okay. Tutarudishia hizi nyama sasa zianze kukolea hii sauce tuloweka.
Hapo utaiacha inaendelea kuchemka kidogo, lakini moto unatakiwa upunguze kabisa, uwe very low. Na wakati huo basi tutatengeneza hii corn flour ambayo ni kiasi cha kijiko kimoja cha chakula, tutaweka na maji. Na baada ya kukoroga vizuri basi tutaimiminia humu. Kisha utaacha sasa inaendelea kuchemka taratibu na moto ukiwa very low ili ipate kuchemka mpaka huu unga wa corn flour uchemke na kuiva. Ukiweka moto mkali utashangaa sosi yako imeshaanza kuwa nzito mapema kabla ya huu unga kuchemka na kupata muda wa kuiva. Hapo tutaongeza na maji kidogo kama tu robo kikombe. Kisha sasa tutaacha iendelee kuiva. Na utaona wakati inaendelea kuchemka basi mchuzi wako utakuwa unakuwa mzito zaidi. Kwa hiyo utaacha ichemke mpaka itakapopata ile consistency ambayo unapenda wewe mwenyewe, na kisha utaitoa na kuiweka pembeni. Okay, hapo tutaacha inaendelea kuchemka kwa moto mdogo. Pembeni tutabandika sufuria kwa ajili ya kutayarishia pasta. Kwa hiyo tutaacha maji yanapata moto, na ndani ya haya maji basi tutaweka tu chumvi na mafuta, kwa sababu wakati wa kupika pasta the only time ambayo unaweza kuweka chumvi ni huu muda ambao unachemsha maji. Tutaweka chumvi na mafuta kiasi cha vijiko viwili vya chakula, na tunaweka mafuta ili hizi pasta wakati zinachemka basi zisinatane ama zisishikane, kwa sababu hizi pasta ni za ngano, kwa hiyo zikipata na maji huwa zina tabia ya kushikana. Na kisha umekoroga vizuri ili chumvi iweze kuyeyuka vizuri. Kwa hapo utasubiri maji yachemke, na kisha kuwa tayari basi tutaanza kuchemsha pasta. Na kama unavyoona hii sosi yetu iko tayari, kwa sababu hatutaki kabisa ichemke mpaka ikauke. Kwa tutaitoa na kuiweka pembeni, kisha kuendelea kutayarisha pasta. Na kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, hizi pasta tutazipika tu very simple, hatutaweka vitu vingi kwa sababu tayari kwenye hii Manchurian sauce tayari kuna vegetables za kutosha, kuna sauce pia ambazo zimebeba ladha ya kutosha. Kwa kwenye pasta, ili tu zisiwe plain pasta za kuchemsha, tutakachofanya baada ya kuzichemsha, tutaweka kidogo bata pamoja na maziwa kwa ajili tu ya kuongeza ladha, lakini pia tutaweka oregano na chili flakes kwa ajili ya kuboost ile ladha zaidi, na mwisho kabisa tutamalizia kwa kunyunyuzia ufuta. Na mpenzi mtazamaji, na sasa tunaendelea tena. Tayari maji yameshapata moto, kwa tutaanza kutayarisha hizi pasta. Na unaweza kupikia tu pasta za aina yote, sio lazima ziwe aina hii. Tengeneza tu 1 cup. Kwa hapa tutaacha na chemka mpaka zitakapokuwa zimeiva.
Nimebandika pan kabisa ili iweze kupata moto, kwa sababu nataka pasta zikishaiva tu moja kwa moja tukizichuja, hatutaki tena tuziache zikauke, yani zipigwe na baridi. Moja kwa moja tutadumbukiza kwenye hii pan na kuendelea kuchanganya. Kwa wakati pasta huku zinaendelea nazo kuchemka, tumeweka pan jikoni kwa ajili ya kutengenezea sauce kidogo tu ili ichanganyike na hizi pasta ili zisiwe plain. Hizi bota huwa hazichukui muda mrefu sana kuiva, kama dakika 7 zinakuwa ziko tayari. Na ukiziacha muda mrefu ina maana zikishaanza ku overcook ina maana zitaanza kupasuka na kupoteza hii shape yake. Kwa hiyo ina maana inatakiwa muangalifu muda wote unaziangalia kama zimeiva, kwa sababu hazichukui muda mrefu sana kuiva. Kwenye hii pan sasa tutaweka bata, tutaiacha iyeyuke taratibu, kisha tutaweka na vitunguu saumu, tutaweka oregano na chili flakes. Tutaacha najikaangia mpaka uanze kusikia harufu, yani aroma inayotoka kwenye oregano pamoja na chili flakes. Na hizi they are almost done. Kwa by the time hizi zitakapokuwa tayari, moja kwa moja tutamimina hizi pasta humu ndani. Kwa tutaweka maziwa kidogo, pilipili manga kidogo kwa ajili tu ya ladha. Kisha tutaweka haya majani ya giligilani, na kama ulivyoona sijayachop, nimeweka leaves nzima nzima ili zipate kuonekana vizuri. Na hizi pasta kama unavyoziona ziko tayari. Ziko tayari. Kwa tutazitoa, utaendelea kuzikaangia kwenye hii pan ili zikolee hivi viungo vingine vyote ambavyo tumeziweka. Umeona na coriander bado zinaendelea kuonekana vizuri kwa sababu tumeweka leaves. Tungezichop ina maana zingepotea kabisa zisionekane. Hapa tutanyunyuzia sasa ufuta.
Pasta zitakuwa ziko tayari mpaka hapa. Na pasta zinaonekana ziko plain kwa sababu tumezichanganya na coriander pamoja na chili flakes, kwa hiyo zimeongezea rangi na kuzifanya ziwe zina mvuto, lakini pia zitakuwa zina ladha nzuri kutokana na ile bata ambayo tumeiweka. Okay. Mpaka hapa ziko tayari. Kwa tutazitoa sasa na kuanza kuziserve.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari chakula chetu kimekamilika, na leo tumetengeneza beef Manchurian pamoja na bow tie pasta. Na hapa kama unavyoona tumeshakamilisha. Kama basi ulipitwa na kipindi hiki kuanzia mwanzo, unaweza kufuatilia recipe hii kwenye page yetu ya Instagram ambayo ni Mahanjumati, I mean Zainab Issa underscore Mahanjumati, lakini pia kwenye YouTube ni Mahanjumati Online. Tembelea page zetu uangalie vizuri pishi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia katika page yetu hiyo hiyo ya YouTube unaweza kutana na vipindi vyote vya Mkali wa Jiko kuanzia season 1 pamoja na season 2. Na ulikuwa nami basi Zainab Issa kwa udhamini mkubwa wa ISIS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi nikutakia wiki njema, lakini kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ambayo ina mbele ya runinga yako. Matumaini yangu basi umeburudika na kujifunza kwenye kipindi hiki kupitia pishi ambalo tumelionyesha siku ya leo. Mpaka wiki ijayo, bye bye.